Kumshauri Baraka, labda naweza nikasema kitu kimoja. Baraka anaigiza sauti moja tu ya Mheshimiwa Rais. Labda kwa kumshauri aongeze ubunifu kidogo, kwa sababu tayari ana jina, afu watu wanamfuatilia. Sawa. The way anavyojiweka, hata mimi ni ila kidogo anafanana kwa mbali. Kidogo kwa mbali anafanana. Ila hata mimi nikivaa kipiga suti, nikavaa kofia ile kama Mheshimiwa Rais, nikatafuta miwani ile inafanana na Mheshimiwa Rais, nikajipaka vitu vitu huku, umeona? Uwezi ukanijua kama ni mimi. Umeona? Ndio maana ukimwangalia Baraka akitoa kofia akiwa hana suti, unaweza usimjue kama ni yeye. Kumbe ndio huyu. Umeona? Hiyo yani yuko tofauti. Kwa hiyo yeye anajitengeneza kisanaa. Kwa hiyo kila mtu ana the way anavyojiweka kwenye kazi yake. Kwa hiyo aongeze tu ubunifu kwamba ana sauti nyingi tofauti tofauti, kwa sababu sanaa hii ya kuigiza sauti kuna kipindi unapotea kabisa, yani unapotea. Sasa kwa kuwa yeye ana sauti moja ndio hiyo hiyo anaigiza ya Mheshimiwa Rais, ningemshauri labda aendelee, yani aoneshe ubunifu, sauti tofauti tofauti, ili watu wasimchoke, kwa sababu itafika kipindi watu watamchoka kutokana na sauti ile ile tu.
Sawa sawa.
Watu washaizoea, kila siku Mheshimiwa Rais tu, unaona. Kwa hiyo ndio unakuja kitofauti yani.
Ya watu wasikuzoee.
Watu wasikuzoee. Kwa hiyo ndio ushauri wangu kwake kwamba achange kidogo, yani tuone ladha ya vitu vingine, kwa sababu sio waigiza sauti bwana. Yani sio wenyewe tunapenda kuangaliana.
Yeah.
Kwa sababu ukimwangalia Baraka unaona jamaa anapita mule mule yani.
Kwenye nyayo.
Kwa hiyo akikazia ile wakafanya kazi kweli kweli.
Sawa sawa.
Umeona bwana. Kwa hiyo anapita zile, kuna key zile anapita za Mheshimiwa Rais. Kiukweli anafanya vizuri, ila tu tunataka tuone ubunifu sasa, ushauri wangu.
Asigande pale pale.
Kama ukimwangalia JK anafanya vizuri na ana sauti nyingi. Ana sauti nyingi kwa sababu nishafanya naye kazi, ana sauti nyingi sana. Ukimwangalia anaweza kupigia sauti hiyo mwenyewe ukapagawa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ile ni talent nayo ile. Yuko vizuri sana mwanangu yule, na yuko vizuri.
JK.
Yuko vizuri.
Sawa sawa.
Namkubali. Mimi nimevaa uhalisia wa Salim Kikeke, kwa hiyo na kuwa kama Salim vile, navaa suti nini na natangaza vile kama yeye, mapozi yake nini. Kwa hiyo na yeye anakuwa ana mapozi kama ya rais yale, kutembea nini, ya vitu kama hivyo.
Sawa sawa.
Hata ukimwangalia JK kuna vitu kama Mheshimiwa Rais mstaafu. Kuna vitu mpaka sometimes unaona kama wanafanana vile. Kwa hiyo hata mimi sometimes nikikuwekea mapozi ya Kikeke unaweza huyu ndugu yake nini, kwa hiyo lakini ndo uhalisia ulivyo. Hivyo.
Hebu washauri makomedian wenzako ambao mnafanya kazi na zinafanana.
Tuendelee tu kukomaa, tufanye vizuri, tuvae uhalisia wa mtu kweli. Mtu awe yani mtu akikuangalia kweli anasema yeye kweli. Yaani mpaka aone kwamba unafanana, hata kama mfanani lakini aone kwamba mnafanana. Ya, vitu kama hivyo. Kwa hiyo tuendelee tu kufanya kazi, tusiwekeane roho za hivi, tushirikiane, tupendane. Ya, Mungu atatubariki, tutafika malengo yetu. Unapokuwa na kipaji cha kuigiza sauti, ni lazima uigize wale watu wakubwa, viongozi wa juu, yani watu wakubwa wakubwa yani. Kwa sababu sasa ukimuigiza mtu ambaye hafahamiki, sasa nani atajua una kipaji? Mfano labda nikamuigiza labda binamu yangu, nani anamfahamu? Watacheka tu wale wanamfahamu, wale wa mtaani basi. Lakini nikimuigiza Magufuli, nchi nzima inaona kwamba mimi na kipaji, namuigiza rais. Nikamuigiza labda Diamond, watu wanaona jamaa ana kipaji bwana, muigiza, anaweza kumuigiza hadi Diamond kwa sababu ni mtu maarufu.
Sawa sawa.
Nikamuigiza Salim Kikeke, ndio kama hivi watu wanaona jamaa anaweza kutangaza kama Salim Kikeke. Umeona? Kwa mtu anaweza kusema labda nimesomea journalism, lakini hamna, ni talent tu.
Sawa sawa.
Yeah. Hii ni Dira ya Dunia moja kwa moja kutoka hapa London. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, nikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni yako pamoja na michezo. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Baada ya kuonana na Salim Kikeke, alinishauri vitu vingi sana. Kikubwa aliniambia niendelee hivyo hivyo kukomaa, kwa sababu kuna vitu ambavyo nimeongea naye vingi sana. Ya, kwa hiyo tumeongea vingi na akanishauri vitu vingi. Kikubwa ni juhudi zangu tu mimi mwenyewe, lakini Amekubali.
Sawa sawa.
Kakubali naweza.
Kwamba kijana unaweza kazi.
Kwa hiyo ni juhudi zangu sasa mimi kuonesha ubunifu wa hali ya juu.
Sawa sawa.
Ila amekubali kwamba naweza. Yeah.
Sawa sawa. Okay, unadhani makomediani wengi sana wanakwama wapi ili kuhakikisha kwamba vipaji vyao vinaendelea zaidi?
Siwezi kusema kwamba wanakwama. Unapokuwa na kipaji ni labda naweza nikasema tena juhudi. Ya, ukiwa unaonyesha juhudi kwamba leo ubunifu una, labda kama unaigiza sauti, umeigiza sauti wiki haijaisha umetoa sauti ya kiongozi fulani, labda comedy fulani. Kwa hiyo watu wanakuwa wachoki, wanaifuatilia akaunti yako. Yeah. Kwa hiyo ni juhudi yako tu mwenyewe. Ukitaka kukwama wewe ni wewe tu mwenyewe kwamba usiwe na juhudi, lakini ukiwa na juhudi basi utafika mbali.
Sawa sawa.
Ni kujituma tu. Kwa hiyo ukishajua una kipaji, kwa maana hicho ulicho nacho. Yeah.
Sawa sawa. Tumeona makomediani wengi waga wanakuwa wana ule wivu kwamba nikisha yani mimi naweza sasa, nikiweka ushirikiano na mtu fulani naona kama atanishinda hivi. Ushirikiano labda na makomediani wenzako ukoje?
Mimi ushirikiano mzuri. Kama ukiingia katika akaunti yangu ya Instagram, kuna klipu kadhaa nimecheza na JK Comedian. Kwa hiyo ni mtu ambaye tumeshirikiana, japokuwa vipaji vyetu vinafanana, lakini tumeshirikiana vizuri na mpaka leo tunaendelea kushirikiana. Kwa hiyo kama kuna kitu labda tunataka tutoe sauti ya watu labda tofauti tofauti, tunaitana, tunakaa, tunatengeneza sauti ya watu tofauti tofauti ya.
Sawa sawa. Siku ya kwanza labda au siku pape ikitokea bwana Salim Kikeke akasema bwana, mimi nataka nikuite hapa London BBC wakuone kabisa. Wakuone kabisa ndani ya
Passport ninayo. Passport ninayo. Passport ninayo.
Sawa sawa.
Wewe utakataa kwenda?
Okay, kwa hiyo
Asema utakataa kwenda?
siwezi.
Yaani akisema tu sasa hivi.
Okay, ikitokea pap Salim Kikeke akasema bwana, mimi nataka nikulete, yani nikwambie uje kabisa.
Yeah.
Yani nikulete hapa studio za BBC London hapa. Watu wakuone kabisa live kabisa. Yani ya dira ya dunia, utajisikiaje?
Nitajisikia furaha sana na nitafurahi.
Anza hivi, yani ili ufafanue vizuri kwamba kulingana na kuigiza sauti ya Salim Kikeke, natumaini kabisa ipo siku Salim Kikeke anaweza kuniita ndani ya studio za BBC pale London kwamba niende nikaonyeshe kipaji changu mbele ya kioo cha BBC.
Sawa.
Anza tu.
Kutokana na kuigiza sauti nini na muigiza Salim Kikeke, na kama juzi kati hapa alikuja tuliongea mengi. Kwa hiyo kuna siku nitaenda mpaka London.
Sawa sawa.
Wewe amini hivyo, iko siku. Katika mazungumzo yetu, iko siku nitaenda London na nitaingia studio pale na nitapiga sauti pale kidogo.
Sawa sawa.
Yeah.
Sawa sawa.
Yule pacha wangu unajua.
Sawa sawa.
Yeah.
Kwa tumeona watu wengi sana wanakuwa na wivu wa maendeleo. Labda kwa upande wako, watu wako walioko karibu na wewe.
Kiukweli watu wengi mimi wananisupport na wana wish nifike mbali zaidi na zaidi. Marafiki, family, vitu kama hivyo.
Sawa sawa.
Yeah.
Kwa hiki kipaji ulicho nacho, unadhani unaweza kumshauri ndugu yako yoyote, aidha mdogo wako au mtoto wa shangazi, mjomba, kuingia kwenye kipaji kama hiki unachokitumia wewe?
Labda unaweza nikasema kipaji hichi sio kipaji cha kwamba unaweza kumchukua mtu labda ukamwambia nawe igiza sauti. Hapana. Naweza nikamfundisha mtu hapa kuigiza sauti hata mwaka mzima asiwezi. Sababu hichi ni kipaji cha kipekee. Sio kama muziki. Hichi ni kipaji cha kipekee yani.
Sawa sawa.
Ndio maana unaona tupo wachache. Sasa lakini muziki msanii anaweza akapelekwa studio akafanyishwa mazoezi ndani ya wiki mbili tu akawa msanii tayari. Lakini hichi hata mwaka mzima nimfundishe. Kama ana kipaji cha kuigiza sauti hawezi. Labda kama ana idea ya kuigiza sauti, kwa hiyo anataka tu aongezewe vitu. Yeah.
Sawa sawa.
Lakini hichi ni kipaji cha kipekee.
Una Uwaga unawasaidiaje vijana wenzako ambao wana vipaji kama vya kwako na wanatamani na wao angalau kuonekana kwenye social media? Wanakuja kwako, bwana Blaza Kikeke comedian, na sisi bwana tuna kipaji. Sasa jinsi gani unaweza kutusaidia na sisi tuweze kuonekana huko kwa watu wengine na sisi watuone bwana kwamba tunaweza?
Labda niseme bado wapo ambao wamenifuata wakaniambia wanahitaji msaada. Ya, kwa sababu kama yupo ambaye ana kipaji kama mimi, haina haja ya kumbania. Tunaweza tukafanya kazi. Ya. Kama yupo fresh hamna tatizo, lakini bado.
Sawa sawa. Bila shaka Baraka Magufuli unamfahamu na anavyofanya kazi zake za hapa na pale. Nadhani labda kitu gani ambacho ungependa kumshauri Baraka kwamba Baraka Magufuli bwana kuna kitu anatamani nimshauri, sasa sidhani kama atanisikiliza.
PTV Tanzania Online.
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Don't miss to subscribe PTV Tanzania Online.